Tunapokwenda kuangalia neno lako, e Mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, ukawe nasi, tupatie uelewa na tafakari nzuri. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Usipomjalia mtu neno lako hawezi kulielezea vizuri. Usipomjalia msikilizaji pia naye hawezi kuelewa. Hivyo basi, kila mmoja wetu tunajikabidhi katika mikono yako, ili kila neno zuri litakalotoka na kumgusa mtu na kumfaa, utukufu uwe ni wako. Asante maana umesikia, asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana na awabariki sana. Leo ni siku maalum, siku ya kuweka wakfu kanisa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya program hii. Mimi na Kizota sijui kuna nini. Hata mimi sijui. Haikuwa kwenye ratiba. Mchungaji anajua, haikuwa kwenye ratiba. Ilikuwa leo tuwe Msangalale wote. Lakini kura tu ikashuka, na sisi ni migambo, huwa mgambo anaenda popote. Kwa hiyo nikaambiwa wewe utaenda huko, nami nikatii. Nadhani kuna kitu sijakimaliza hapa, ndio maana narudi rudi. Huenda kikiisha basi nitaelekezwa sehemu nyingine. Lakini namshukuru Mungu kwa uwepo wa mchungaji Bomani ambaye ni mchungaji wetu ambaye alikuwa hapa na familia yake. Bwana awabariki sana. Mchungaji Sangawe, karibu sana. Kuna mchungaji gani mwingine ambaye alikuwa hapa amechunga chunga hapa hamjamkumbuka? Hawajaja eh? Tuwatajetaje basi angalau. Kuna Suleimani Mange, alafu Pastor Kibaso, ni kweli nimekumbuka. Nani? Shayo, ehe. Unajua online nao wanasikia sikia tukiwataja namna hii. Mwingine nani? Ni hao tu. Na Pastor Bomani na Mtakatifu Bihene. Haya, asante sana. Ni furaha ya pekee. Miaka 30, umri wa mtu mzima. Kufikia hapa, tumtukuze Bwana. Lakini nakumbuka wakati huo nilikuwa na mimi nakuja hapa miaka ile, bado likiwa tulisalia wakati fulani mahali usini hapa ilikuwa. Maana hii ilikuwa ni baadaye. Nakumbuka ilikuwa bangalo fulani wakati huo Mama Bura aliniingiza hapa, nakumbuka ilikuwa ni yani limekaa kaa tu. Hata akiongea hizo njozi zake ilikuwa simuelewi. Lakini alikuwa anaongea njozi kubwa sana. Sasa limekuwa kanisa ambalo linafaa hata kurushia vipindi vya television. Na ukiona jambo fulani kanisani limefanikiwa, kuna watu walioumia nyuma. Sasa nataka tu kuwapa moyo wale ambao waliumia na ambao hamtatajwa majina yenu. Ndivyo ilivyo. Yaani usije ukashangaa. Kuna watu hawatakumbukwa kabisa. Mpishi huwa anakumbukwa chakula kikiwa kibaya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kikiwa vizuri hutasikia anakumbukwa. Ila chumvi izidi, au hakijaiva vizuri, au watu wa matumbo ya korogeke waende kule, ndipo utasikia kwani aliyepika ni nani. Kwa hiyo kwenye hizi huduma ndivyo zilivyo. Kuna watu ambao hamtatambuliwa, lakini uzuri uko hivi, thawabu yenu iko mbinguni. Na hapa ndipo nampendea Mungu, maana binadamu wanasahau, lakini Mungu anatunza rekodi. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja kwa kadri alivyoguswa na Bwana akaweka mchango wake hapa kwa hili kanisa, Mungu ambariki sana. Leo Bwana amenigusa kusema nanyi juu ya somo ambalo huenda litakutikisa kidogo. Linasema tukio la kutisha linakuja. Umejiandaa? Hilo ndilo swali. Na kwa nini nimesema kuhusu Kizota kidogo? Mimbari hii yani Mungu amenitumia kwenye hii mimbari kutoa maonyo, na sijui kwa nini mara tatu kwenye mimbari hii. Na maonyo ambayo kwa mara ya kwanza tulichukulia rahisi, lakini yalikuja kutokea tukayaona kwa macho.
Sasa na hili nalo Mungu ameamua kwamba tulisemee hapa. Wapendwa wote mnaonisikiliza, ni ukweli usiopingika, Yesu anakuja. Hilo hatuwezi kulipinga. Namba 2, ni ukweli usiopingika, dunia hii inafika mwisho wake, imechoka. Sasa habari hii ni habari njema kwa watu fulani, lakini habari mbaya kwa watu wengine. Makundi mawili. Na leo tutaangalia kwa mfano wa mji wa Yeriko jinsi ulivyo. Kwa upande mwingine wakisikia hizi habari ni habari njema. Unajua kuna watu wengine wakisikia ujio wa Yesu kwao ni habari njema, lakini kuna wengine ujio wa Yesu ni habari ya kutisha. Kuna watu ambao ukisema hukumu inakuja, wao hukumu ni habari mbaya, lakini kwa wengine ni habari njema. Hebu piga picha juu ya mtu ambaye amedhulumiwa na yuko gerezani, amekaa mahabusu miaka 7. Yuko mahabusu. Na hakimu ambaye alikuwa anapindisha haki yake hayupo au amekufa. Na akasikia amekuja hakimu mwingine ambaye ni mtenda haki. Huyu mtu akadokezwa, akaambiwa na hukumu yako ni tarehe fulani. Je, kwake ile hukumu ni habari mbaya au ni habari njema? Ni njema, maana anajua haki inakuja. Sio wote walioko magerezani walikosea. Sio wote waliofungwa kweli wamefungwa kwa haki. Wakisikia kuna rufaa, kwao ni habari njema. Watoto wa Mungu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaposikia habari ya hukumu, kwao sio hofu, ni habari njema. Ni habari njema. Waebrania sura ya 11 fungu la 30 ndilo fungu letu kuu ambalo tumesomewa na mchungaji, ni mama yetu yule jamani, huenda ni mchungaji katika roho. Yule mama yuko wapi mama yangu? Huyo hapa. 11:30. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile ulichokizoea. Kwa imani kuta za mji wa Yeriko zilianguka, watu wa Israeli walipokwisha zunguka kuta hizo kwa siku ngapi? Narudia tena. Kwa imani kuta za mji wa Yeriko zilianguka, watu wa Israeli walipokwisha kuzunguka kuta hizo kwa siku ngapi? Siku 7. Wanazunguka siku 7, kuta zikaanguka. Usikariri staili ya Mungu ya utendaji. Wakati fulani Yesu akiwa duniani alimkuta mtu ambaye ni mwenye ukoma mwili mzima. Yule mtu akamwambia, Bwana, ukitaka weza kunitakasa. Yesu akasema, nataka, takasika. Ukoma ukafanya nini? Kuna mtu mwingine tena, walikuwa ni wakoma wale, mnakumbuka walikuwa wako 10 kama sijakosea. Na wakamkuta Yesu mahala fulani akasema, Bwana, tafadhali utusaidie. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Staili tofauti kabisa. Biblia inasema nao walipokuwa wanaenda wakatakasika. Haleluya. Ishu ni kutii kauli ya Mungu. Mungu anapokuelekeza usianze kumwambia kwa nini huniponyi kwa njia hii. Na kuna watu wamekariri sana. Ninakutana nalo katika huduma zangu ambazo nazifanya mara kwa mara. Mtu anaweza kaja ofisini, mmeongea, mmemaliza, unamwambia nenda na amani ya Bwana, nakwambia huniombei. Au kuna mwingine anakuelekeza kabisa, mnaomba kabisa, mnamaliza, alafu anakuambia pastor, sijaridhika. Unamwambia unatakaje? Anasema niwekee mikono. Jamani, usikariri. Kipofu mwingine akaja akamwambia, Bwana, naomba unisaidie. Biblia inasema akamgusa macho, akafanya nini? Mwingine naye akaja, huenda alidhani ni style ile ile. Yeye akaambiwa, wewe subiri hapo. Yesu akatema mate. Wewe piga picha, unasikia mtu anatema mate, alafu anakoroga tope, alafu anafanya nini? Anampaka, sema nenda ukanao. Yeriko nayo inaanguka kwa staili tofauti. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi tupo Yeriko, tuko Yeriko. Dunia imejaa uchafu wa kila namna, hofu imetushika. Hakuna mtu ambaye ana amani tena hapa, labda anayemjua Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Leo hii ni bora usiku ukutane na mnyama kuliko mtu. Kweli uongo? Kabisa.
Saa nyingine mtu anakutendea wema kabisa, lakini unajiuliza, huu wema mbona kama vile kuna kitu kimefanya nini? Mbona amekuwa mwema sana? Kuna nini? Tunasikia vitu vya kutisha vinatokea. Ni Yeriko, lakini naomba habari njema. Yeriko itaanguka tu. Haleluya. Haiwezi kukaa hivi siku zote, itaanguka. Kuna kitu lazima kifanyike kwanza. Na hiki ninachokisema leo ni kauli ya kuwaamsha watoto wa Mungu, kila mmoja afanye sehemu yake ili Yeriko ianguke. Hatuna raha tena na hii dunia. Baadhi ya mataifa ambayo ya wenzetu watu wanaingia ibadani, lakini pale kuna mtu ambaye lazima amkague kwanza kwamba hajaingia na vilipuzi. Wakati tulitarajia maeneo ya ibada ni maeneo ambayo watu wanaenda kwa amani na kutuliza mioyo yao. Mchungaji mmoja alifanya kituko, huenda hii video mmeshaiona. Alikuwa anahubiri mimbarani, ghafla akashtuka, akaangalia kwa mshangao. Watu wote wakaanza kushangaa, mchungaji anaangalia kitu gani? Akatimua mbio. Wengine wakatokea madirishani, wengine wakatokea. Pastor ikabidi arudi akambia, jamani, hey, nilikuwa tu nawapima nione imani yenu, hamna chochote. Hiyo ndiyo dunia tulionayo leo. Dunia ambayo hata unapoongea na mtu kwenye simu unajiuliza mara mbili mbili. Saa nyingine na mimi kuna saa binadamu unakuja ndani yangu nikiongea kwenye simu, mtu ananiambia naongea na Pastor Mmbaga, namwambia ndio. Ni wewe kweli? Namwambia kwa nini? Asema sauti mbona kama sio ile ambayo naisikia kwenye TV. Lakini baadaye nasema ana haki zote, maana kuna watu wanaigiza sauti. Kuna mtu alishapigwa hela kwa jina langu, si nilishawaambia? Pigwa hela za kutosha kabisa. Kabisa kabisa. Wachungaji, siku nyingine tuko na kina Kikula hapo, sikumbuki na mchungaji nani pale Iringa. Mtu ananipigia simu ananiambia, sasa pastor, naomba ile simu mkabidhi mtu yule ambaye tumekubaliana. Nikamwambia simu? Asema ile smartphone. Smartphone? Ya, mbona sikuelewa? Asema kijana wako alikuja huku tukampa. Kijana wangu? Asema yeye si yule kijana wako yule. Nikakumbuka ni kijana ambaye pia alishapiga watu Iringa akakamatwa kwa jina langu hivyo hivyo. Na akawapiga saundi polisi wakamwachia. Yaani ana saundi hadi kwa polisi. Sasa ndiye ameibukia Geita. Na huyo jamaa ukimpa kuomba, anajua kuomba. Na anakuambia nimefundishwa na Pastor Mmbaga. Yaani dunia imefika kiwango ambapo hata saa nyingine sura inabidi utafute mara mbili mbili. Huenda wamechonga sura ya Mmbaga wakavaa. Kwa hiyo inabidi umwambie hebu sogea karibu niangalie. Ni wewe au ni mwingine? Tumefika pabaya, hakuna raha tena. Nini kinaendelea duniani? Leo tutaangalia vizuri na Mungu atusaidie. Mambo ya Biblia yamekuwa yakipuuzwa wakati fulani. Biblia ikieleza matukio yaliyopita, baadhi ya watu ambao wanajiona ni wasomi sana wameziita ni hadithi za kutungwa na za kufikirika. Mambo kama bahari ya Shamu kugawanyika, wamesema ni mawazo ya watu tu, hakuna ukweli wala historia ya wachimbaji wa mambo ya kale inayothibitisha kwamba kuna wakati bahari ilikauka. Wanasema mwamba kutoa maji sio muujiza, ni mkusanyiko tu wa maji wakati wa mvua ambapo miamba inakusanya maji. Na hivyo Musa kama mchungaji wa jangwani alikuwa na ujuzi wa kujua mwamba gani una maji, mwamba gani hauna. Hivyo alikuwa na uwezo wa kugonga na kuyatoa yale maji na watu wakanywa. Swali ambalo wameshindwa kulijibu ni hili: ilikuwaje zaidi ya watu wale ambao walikuwa ni wengi wapatao milioni 4 na kuzidi wanywe kwenye mwamba ambao umetunza maji kwa muda tu, hadi na wanyama wao? Hilo wameshindwa kulijibu. Zaidi sana wanakimbilia kusema mtunga hadithi aliongezea maneno ya chumvi ili tuone muujiza ndani yake. Nao tunawauliza, je, mnasemaje juu ya Yesu kutembea katika maji? Wanasema wala si jambo la ajabu, maana kuna binadamu wenye uwezo wa ziada waliozaliwa nao.
Tunapokuja kwenye hoja ya Yeriko, mji kuanguka, kwa miaka mingi wamekuwa wakisema hii hadithi siyo ya kweli, haiwezekani watu wazunguke mji alafu mji uanguke tu namna hii. Hicho kitu hakiwezekani. Ndio maana leo wanasema tangu mtuambie Yesu anakuja imepita miaka mingapi? Mbona hatokezi? Mbona hatuoni ujio wake? Hizi zote ni hadithi za kufikirika. Watu wameendelea kuzifanya kuwa vitu vya kufikirika. Hata ukiongea kwamba jamani dalili zinaonyesha Yesu anakuja, ukisema habari ya vita wanakuambia vita vilikuwepo. Na ukiwaambia leo vimekuwa ni vingi wanakuambia hakuna cha ajabu. Ni kwa vile leo tunapokea taarifa sana kuliko zamani. Kila kitu wanasingizia. Lakini sikia nikwambie, ukweli uko hivi. Liko taifa la Israeli ambalo lilikaa utumwani takriban miaka 400. Hawezi kukataa, maana tunaliona. Na ukweli ambao haupingiki ni huu: wamekuja kukiri baada ya hao archaeologist ambao walisema watuthibitishie kama kuna hadithi kama hii, wakathibitisha mambo yafuatayo. Wanasema kuna mji katika eneo ambalo ulikuwa unaitwa Yeriko. Kuta zake zilianguka kwa tetemeko kali. Haleluya. Si wanaanza kuja kuja sasa eh? Si tukisema ni muujiza, wao wanasema tetemeko kali. Na wale wasomi wa Biblia ambao mnanifuatilia kwa njia ya mtandao, utachukua Biblia moja inaitwa Andrews Bible Study Bible, ukurasa wa 270, ni toleo la mwaka 2010, limethibitisha. Archaeologist wamesema hapana, kwa miaka mingi tulisema hiki kitu hakipo, lakini tunakiri ya kwamba kipo. Kwa nini nasema haya? Hata haya ambayo tunasema sasa hivi ya kwamba hivi karibuni kuna matukio ya ajabu tutaendelea kuyaona. Wanaopuuza acha wapuuze, lakini yanaendelea kuja. Chukua tahadhari. Luka 18 fungu la kwanza. Luka 18 fungu la kwanza. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali bila kukata tamaa. Weka nukta hapo, kama unaandika utaendelea kuisoma vizuri kule nyumbani kwako. Naomba unisikilize hapa. Biblia inasema kwa imani Yeriko ilianguka baada ya kuzungukwa muda wa siku ngapi? 7. Kwa kadri tunavyoelekea mwisho wa wakati, kuna mambo tunayokabiliana nayo kwenye maisha. Nitayasoma kwenye kitabu cha Last Day Events baadhi yake. Moja ni uchafuzi wa mazingira, badiliko la kitabia, lishe ambayo kila nikisimama lazima niiseme, tutaisoma hapo vizuri jinsi iliyopangiliwa, magonjwa na kupagawa na nguvu za giza ambazo haziko waziwazi. Pastor, unamaanisha nini hapa? Kuna mtu ambaye amepagawa na nguvu za giza ambaye yeye mkimwombea zitajionyesha, ataanguka, atafunguliwa, itaisha. Lakini kuna nguvu za giza nyingine, mtu haanguki na wala hazimzuii kwenda kanisani. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Yaani hata kwaya ataimba na sadaka atafanya nini? Atatoa. Lakini zenyewe zina kazi zake maalum hapo kwenye hilo kanisa zinafanya. Mtashangaa tu kanisa halitulii, kunakuwa na usumbufu, mara kunakuwa na... Tutaiangalia Ellen White ameweka yote kwenye Last Day Events. Nilitamani kama ningepata toleo la Kiswahili, endapo kama kuna mtu analo anaweza kaniazima, lakini nitatumia la mkoloni kama nikikosa. Ameeleza yote hayo yanatokea. Mnashangaa mambo hayaendi sawa sawa. Wale ambao mmefuatilia, siku moja tumefundisha kwenye juma la, ilikuwa ni juma la uwakili nadhani hapa, ile ambayo nilikuja siku 10 za maombi, tukaelezea habari ya mashambulio katika uchumi. Yaani ni kwamba kuna wakati uchumi wako unashambuliwa, sio kwamba we ni mzembe, ila ni shambulio la kiroho. Sasa ili kuangusha Yeriko ambayo imekuja, ngome imejengwa katika uchumi wako, ngome imejengwa katika ndoa yako, ngome imejengwa kwa watoto wako, tabia. Maana shetani akijua kwamba atakupa stress kupitia watoto, Atatibua watoto, watakusumbua, utakuwa na msongo. Akiona kwamba atakupa msongo kupitia bosi wako, ataingia kwa bosi, atakutesa huyo bosi kweli kweli. Unashangaa kila unachofanya bosi wako anasema hiki hakiko sawa sawa kila wakati. Sasa ili uweze kuangusha Yeriko, lazima ufanye maombi ya kivita. Haleluya. Maombi ya nini? Ya kivita. Watoto wetu wanaenda kwenye mashule, wanakwenda kwenye vyuo ambako huko kuna mawakala wa shetani na mawakala wa Mungu, wote wanachangamana huko. Hatujui mtoto atakutana na nani. Omba maombi ya kivita kwa ajili ya mtoto wako. Maombi ya kivita yakoje? Ni maombi ambayo unaomba bila kutulia. Waliambiwa hivi, mtaenda katika mji wa Yeriko. Umefungwa, Biblia inasema ulifungwa, hakuna anayeweza kuingia wala kufanya nini. Sikiliza, kuna wakati ukianza maombi dhidi ya jambo fulani katika maisha yako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya biashara yako, utaona kana kwamba hakuna kitu kinachoenda. Narudia tena, umewahi kuomba unaona kama vile maombi hayafiki popote pale. Na wengi wanakuambia, mchungaji, nasikia kama nguvu zinaniishia. Uko kwenye pambano, hapo kuna kitu kinaitwa upinzani, resistance. Ukipiga na wenyewe wanapiga, ukipiga adui naye anapiga, na ana njia zake za kupiga, ziko nyingi. Moja njia ya kupiga ambayo anaitumia sana ni njia ya kukutolea hisia za kuomba. Tuidadavue zaidi. Ili kuweza kufukuza mbu kuna njia nyingi. Moja ni kupiga dawa ya kuua mbu. Nyingine ni kupiga dawa inayokera mbu, kwa hiyo wanaondoka. Si tunafahamu hiyo eh? Na nyingine ni kupaka dawa au mafuta ambayo mbu akija anakerwa na ile mafuta kiasi kwamba hawezi kukung'ata. Shetani naye kuna saa hawezi kukutoa kwenye maombi, hawezi, anajua hawezi kutoa. Kwa anachofanya ni nini? Anakuja anaachilia nguvu ya kukusumbua. Ellen White ameitaja, anasema yeye kwa maono yaliyoyaonyeshwa, anasema aliona wajumbe wa shetani wakiwazunguka watoto wa Mungu na kuwapulizia roho ya usingizi na kuwapulizia roho ya kukata tamaa. Yeye anasema aliona kama wingu. Anasema ndipo malaika wa Mungu wakaja kwa kutumia mbawa zao wakafukuza lile wingu. Haleluya. Yesu anasema hapa kwenye kitabu cha Luka, anasema imewapasa kuomba bila kukata. Na ulizeni swali ambao mlioko hapa. Je, wale watu wangezunguka Yeriko siku ya kwanza wakasema tumechoka, Yeriko ingeanguka? Wangezunguka siku ya pili wakasema tumechoka, Yeriko ingeanguka? Kuna mtu hapa unanitazama na Mungu analeta ujumbe huu kwa ajili yako, nisikilize vizuri. Kuna kitu unakiombea, unaona kana kwamba hakiendi popote. Hiyo ni Yeriko yako. Endelea mpaka mara 7 ifike. Mara 7 haina maana namba, ina maana ukamilifu. Endelea mpaka kieleweke, endelea mpaka kieleweke, acha kukata tamaa. Haleluya. Hiyo biashara yako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, usikubali kuachilia. Endelea kumuita Bwana mpaka ishamiri. Makundi mawili anatajwa kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili. Anasema kundi la kwanza watapewa mali ili wamsahau Mungu. Kundi la kwanza mali utapewa kabisa, lakini anajua siku ukipata mali tu Mungu umemsahau. Kundi la pili anasema wao ili tuwapate wafanye kuwa fukara. Yaani wewe tabu yako kubwa ni kwamba kila ukitafuta hela upate. Kumbe ni ili umsahau nani? Mungu. Uende kwa waganga au uanze kumtukana Mungu. Ndipo Ayubu anasema tupate mema kwa Bwana tusipate na mabaya pia. Yaani Ayubu kana kwamba anasema hivi, yaani Mungu nimpende tu akinibariki, ina maana kwamba mambo yakiwa vibaya nimwache Mungu? Anamwambia mke wake hapana, Mungu atabaki kuwa Mungu. Tukiwa na baraka, tukiwa hatuna, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza hili. Sikiliza. Hakuna kitu rahisi. Hakuna mafanikio bila kujitahidi. Na mimi nawaambieni, hata mbinguni hatutaingia kiurahisi.
Tumekombolewa kwa damu ya Kristo, lakini bado adui anatutafuta kuturudisha nyuma. Vitu vitatu vizingatie kwenye maisha yako. Hey, sikiliza, hata kama ulikuwa umepitiwa, sikiliza hii. Vitu vitatu sio kabisa. Namba moja, dhamiria kumtumikia Mungu. Tumeona kwenye lesoni. Dhamiria kabisa. Mwambie Mungu, nitakutumikia, nimedhamiria kukutumikia. Utamtumikia kwa namna gani? Kila mmoja ameitwa kwa wito wake. Pale kazini kwako, haina, sijakwambia uache kazi uwe mchungaji, sijakwambia hivyo. Kuna mwingine ameitwa kuwa mchungaji kabisa, ataacha kazi, lakini kuna mwingine ni mchungaji pale pale alipo. Unaweza ukawa manager wa benki lakini mchungaji. Unaweza ukawa mfanyabiashara mchungaji. Hapo hapo ulipo, mtumikie Mungu hapo hapo ulipo. Hiyo namba moja, dhamiria. Kuna baraka katika utumishi. Kuna mwingine hutaweza kwenda kuhubiri, lakini zaka na sadaka yako, fedha utakayotoa itakwenda kusapoti watu wengine wakahubiriwe Injili. Dhamiria. Namba mbili, usiache kusoma neno la Mungu hata kama umezidiwa kiasi gani. Usiache. Kula neno la Mungu ndio nguvu yako. Namba tatu, usiache kuomba hata kama huwezi kuongea. Usiache. Unajua, nimeguswa sana na tukio la juzi la Uturuki na Syria. Nimekuwa nikifuatilia, kuna vitu naweza kuviangalia, kuna vingine siwezi kuviangalia. Lakini nilishangaa kuona vitu vifuatavyo. Moja, baba mmoja ambaye ameshika maiti ya mtoto wake, ameishikilia mkono. Mtoto amefukiwa, lakini mkono umetoka. Baba amekaa masaa yuko pale. Anaambiwa mtoto ameshakufa, ondoka. Anasema najua amekufa, lakini mpaka maiti itolewe. Yuko pale ameshikilia tu. Tena sio masaa, nafikiri ni siku kadhaa. Yuko hapo. Usingizi unamzidi, akizinduka anaendelea kushika mkono wa mtoto wake. Yuko pale pale. Wakati naangalia ile video, sikuweza kuiangalia sana, lakini kasikia moyoni kana kwamba Mungu ananiambia, ikiwa mzazi anampenda mtoto wake hivi, mimi nawapenda nyie kiasi gani? Sitawaacha. Namba mbili, niliona mtu mwingine tena anamkaza mtoto wake analia, yuko ndani. Sauti ilisikika, wale ambao wameona hii clip. Mtoto yuko ndani analia, baba yuko nje. Anamwambia mtoto, sema shahada ile ya Kiislamu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mtoto yuko ndani na anamsikia mtoto anamjibu baba yake, anajibu. Katoto kanasema la ilaha illallah, anamwambia kaza, anasema hivyo hivyo. Nikatazama nikasema, sisi tunaojidai tumeokolewa kwa damu, wakati wa tukio kama hili tungefanyaje? Si ungeanza kulaumu serikali? Waokoaji wamechelewa, wana wangemuokoa mtoto wangu. Yule baba hahangaiki na waokoaji, hahangaiki na kingine, anamwambia mtoto, kiri hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, hata ikitokea umekata roho, kufa katika mikono ya Mungu. Unatazama, kila nikiona hivi vitu msione kwa nini nasema hivi kwa uchungu. Nikiviangalia napiga picha ya kwetu. Mimi nikiona jamaa anachokifanya nasema wale wamefanya hivi. Je, sisi? Ndugu zangu, mnajua ile tetemeko lilikaa sekunde 45? Ikiwa sijakosea, sekunde 45. Kila kitu kimekwisha, sekunde 45. Wakati nasoma last day events, nimeshangaa tetemeko la Uturuki limetabiriwa. Watu wanasema kwa jina, hapana, kwa sifa. Mama White anasema matetemeko mengine yatakuja bila taarifa. Yaani maana yake ni kwamba wataalamu wa hali ya hewa wana ile tabia ambayo wanakuambia tunatarajia tetemeko, tunatarajia sema, lakini hapo ambayo yatakuja hata wao hawataweza kudetect. Waliokuwa ndani ya Yeriko wao walijua kwamba ile habari ni habari mbaya, ila waliokuwa nje kwao ilikuwa ni habari njema. Yeriko, kila mmoja ana Yeriko yake, kila mmoja ambayo imefungwa. Lakini ukiendelea kuzunguka, ukiendelea kuizunguka kwa maombi, ukaendelea kufanya maombi ya kivita, mwingine Yeriko ni tabia ambayo unatamani kuiacha lakini umeshindwa. Usije ukasema nimeshindwa, zunguka Yeriko mpaka siku 7 zitimie. Itaanguka tu, itaanguka. Lazima ianguke. Sikia haya maneno.
Yoshua sura ya 6 fungu la 2. Mtu mmoja jana alinichekesha, anasema, mchungaji, mimi naona tu nimeahirisha kuzaa. Nikamwambia kisa? Asema dunia imeharibika kabisa. Yaani hiyo ndio inasababisha uahirishe. Sikilizeni haya maneno. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. Hiyo ndiyo kauli ya Mungu. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, pamoja na kwamba dunia ni chafu, ina mashambulio mengi, tumeahidiwa ushindi. Bwana anasema nitamtia huyu mfalme na mashujaa wake katika mikono yako. Kwa lugha nyingine, tusiangalie ukubwa wa matatizo tukasahau ukubwa wa Mungu wetu. Tusiye tukatishiwa kiasi cha kuogopa. Hiyo ndio kauli ya Mungu. Iko hivi, wakati wapelelezi wameenda kupeleleza pale, hey, jamaa waliambiwa nendeni mkapeleleze, muangalie mji ukoje, una ukubwa gani. Wakaenda pale kupeleleza, wakapeleleza, wakapeleleza, bahati mbaya wakaonekana. Ile wanataka kutoka tu, hawajakaa sawa, jamaa wamejipanga. Wakaenda kwa nyumba moja ya kahaba anaitwa Rahabu. Rahabu alipoona wapelelezi akasema, hawa sio wateja wa kawaida niliowazoea. Hapana, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Na akasema, habari zenu tumezisikia, tumetetemeka. Na mimi nawaulizeni Waadventista mnaonisikiliza, je, ile nguvu ya zamani ya ninyi kusimamia neno bado inasikika? Je, hatujafanana na ulimwengu katika uaminifu, katika makazi tunakofanya kazi, maofisini? Hakuna mfanano? Je, kuna namna ambayo mtu akituangalia anasema hawa ni watoto wa Mungu hawa, twende tukaulize habari kwao? Lakini akasema wafiche. Wakafichwa. Yule mama akawaficha vizuri. Yule mama alisema uongo, sitaki kusema sana habari zake, lakini kwa imani akahesabiwa haki. Mbona mnaniangalia vibaya? Walipokuja tu pale jamaa akasema wako wapi? Mama akawaambia muwahi kabla hawajavuka kijito. Kumbe wako wapi? Akatumia ile staili yake ya ushawishi. Kuna vitu vingine visikie tu. Piga picha, unakuta wachungaji wako watatu wanatoka kwenye danguro la Tandale, alafu unaambia mtumishi unatokea wapi? Kuhubiri neno. Utamuelewa kweli? Wale jamaa wakatoka wakamwambia yule mama, na mimi ndicho ninachokuambia leo. Hey, hakuna mtu yeyote ambaye hana historia mbaya hapa. Hayupo. Kila mtu ana historia mbaya. Kila mtu. Mungu akiamua kuweka wazi matakataka yako mbinguni huingii. Kweli si kweli? Na mimi nakwambia usifungwe na historia. Mungu anatafuta watu waliotubu, ndio anaowatafuta. Rahabu na matakataka yake yote, wapelelezi wakamwambia tunakupa sharti, sisi tunaondoka, mji huu tutaumiliki. Sharti moja Rahabu zingatia, siku tukianza kuzunguka huu mji, hakikisha utachukua kamba ya rangi gani? Nyekundu, utaining'iniza kwenye dirisha. Sisi tukija tukiiona hiyo kamba, wewe umepona. Natakapo utulize akili yako kabisa, acha kuwa na papara. Wapelelezi hawakujua kwamba Mungu atatumia staili nyingine kuangusha mji. Walidhani watakuja kuvamia wao, kwa hiyo watamuokoa Rahabu. Hawakujua kwamba zile kuta zitaanguka automatic. Kama hujanielewa utanielewa baadaye. Lakini bado anamwambia sharti, ning'iniza kamba, ning'iniza kamba hapo hapo. Katika jamaa zako atakayekuwa katika hii nyumba yako atapona, ila atakayekuwa nje ya nyumba yako huyo atakufa, na damu yake hatutadaiwa.
Hiyo story ichukue kama ilivyo, iingize kwenye box, ifungie hapo, itunze, tuhame. Mnakumbuka Israeli wakati wanatoka Misri, yule malaika anapokuja kuharibu, wakapewa masharti: chinjeni mwana kondoo, mtamla ili hali mmejifunga mikanda yenu tayari, mmevaa na viatu vyenu, msimvunje mfupa huyu mwana kondoo. Lakini sharti damu iwepo kwenye miimo. Huyu malaika atakapokuja hajui watu kwa sura zao, anawajua kwa alama. Yeye akija amepewa sharti moja tu: kila nyumba utakayoona kuna damu kwenye miimo usiingie. Nyumba yeyote ambayo utakuta hakuna damu, ingia hapo. Wanasema baadhi ya Wamisri walipoona Waisraeli wanafanya hivyo, nao wakapaka damu kwenye miimo. Malaika alipokuja akachanganyikiwa, akapita. Kumbe amepita nyumba ya Misri. Na walivyoamka asubuhi wakasikia watu wamekufa, wazaliwa wa kwanza na wanyama. Walivyosikia wale wa Misri walioigiza wale, wakasema hii nchi haifai kubaki, tutaondoka na Waisraeli huko wanakoenda. Ndio mahala fulani kwenye kitabu cha Hesabu wanatajwa kwamba ni kusanyiko lililoingia. Kuna jina fulani linaitwa hapa, waliochangamana, nadhani kitu kama hicho. Nao wakaingia humo. Iko hivi, kuna jambo linakuja duniani sasa hivi, majanga makubwa nitakuonyesheni hapo. Sina maana kwamba kila anayekufa kwenye haya majanga ni mtu mbaya, lakini nataka niwaambieni hivi, madhara ambayo yanakuja duniani kama matokeo ya uvunjaji wa kanuni za Mungu, wale watoto wa Mungu ambao watakuwa na damu ya Yesu katika maisha yao watavukwa na majanga haya. Na hata kama yatatokea na kugusa mali zao, uhai wa familia zao utatunzwa kwa masharti ya kuwa na Yesu katika maisha yao. Utaona Ellen White anasema hivi, katika zama hizi ambazo majanga haya hutokea, uongofu wa kweli ndio unaotakiwa. Ninamaanisha nini hapa? Ndugu zangu, tuache ile dini ambayo ni kama social club. Dini ambayo unasema nimezoea kwenda kanisani kwa sababu kila Jumamosi lazima niende kanisani. Achana na dini ya sheria, ingia kwenye dini ya mahusiano na Mungu. Haleluya. Wewe hapo ulipo ikatokea kabisa ulimi wako hauwezi kuongea tena, utaendelea kumwimbia Mungu moyoni? Utaendelea kufanya ibada moyoni? Tulikuwa kwenye makambi Kinondoni, niliguswa na mtu mmoja ambaye nilishangaa sana. Mchungaji akaniambia, anasema huyu bwana kila makambi hawezi kutembea, ameparalyze mwili mzima. Kila makambi yakitokea anasema leteni wachungaji hapa. Mke wake sio Mwadventista, ni Mluteri. Tulipofika pale, yule mama alivyotuona tukasalimiana, akasema asante mmekuja. Akatoa bahasha yake, anasema sadaka ya kambi ya baba hii hapa. Mtu aliye paralyze miaka, miaka, nikisema miaka ni miaka, iko hapo. Anasema na mimi nahusika katika ibada. Njoo huku sisi ambao tumepewa neema ya kuwa na miguu yote, akili timamu, tunakuja kanisani vizuri, kila kitu kiko sawa. Ukiguswa tu mambo ni mengi, mniache. Na siku hizi kuna kitu kimetokea, mtu namwambia, anamwambia nimevurugwa. Sasa umevurugwa na nani? Huko tunakoenda, haya yote ambayo tunaongea mibarani kama historia mtayaona kwa macho yenu. Sasa subiri kidogo hapo. Mungu anaposhambulia miungu inayomshambulia, wanapigwa mpaka wale ambao wanahusika kwa hiyo miungu. Alipokuja kupiga Misri, Mungu alisema nitaiadhibu miungu ya Misri. Kumbe, Mungu akusaidie uelewe hii. Kumbe miungu ya Misri ilikuwa inaishi ndani ya wazaliwa wa kwanza, hasa miungu mikuu.
Kama hujanielewa sema rudia. Aha. Mnajua shetani ni roho na Mungu ni roho. Hiyo si tunajua eh? Mnajua shetani na Mungu hawana miili. Ndio maana Kristo alivyokuja ilibidi avae mwili, akaincarnate. Mwili wako wewe ndio nyumba ya Mungu anapokaa. Ulikuwa unajua hiyo? Eh? Miili yenu ni hekalu la, kwa hiyo Mungu anakaa ndani. Ila hapo nyuma tulipoasi, badala ya kuwa makao ya Mungu yakawa makao ya nani? Ya shetani. Ndio sababu unakuta kwamba kwa nini watu wanapagawa na mashetani? Ni kwa sababu shetani hana pa kukaa. Yaani kule baharini mapepo yalipo, kwenye miti, sijui wapi yanapo, ni maeneo ambayo yanakaa lakini hayapati amani, maana sio maeneo yao maalum. Wao wanachotafuta ni kwamba ikiwezekana wapate kukaa ndani ya watu ili waendelee kukaa vizuri. Hiyo ndiyo raha yao, ndicho wanachokitaka wao. Kwa hiyo jinsi ilivyo ni hii, miungu ya Kimisri ilikuwa inakaa ndani ya vitu, lakini miungu mikuu yenye nguvu sana ambayo ndio final. Ukiangalia kitabu cha Waefeso sura ya 6 utaona Paulo ameelezea vyeo vya hiyo miungu. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nini, bali tunapambana dhidi ya wafalme wakuu. Anataja kwa ile miungu mikuu ya Kimisri kama Osiris, wote walikuwa wanakaa ndani ya wazaliwa wa kwanza. Kwa Mungu anapomalizia kupiga vita anamaliza na mabosi. Ndipo anasema nitakuja kuadhibu miungu ya Kimisri. Na alipokuja kuadhibu ilibidi wazaliwa wa kwanza ambao miungu inaishi, nyumba zao zibomolewe, na hizo nyumba ni watoto. Tuko sawa sawa? Mna habari? Ndio sababu Mungu baada ya pale tu akadai wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli ni wa kwake. Maana alijua kwamba haya majamaa yatakuja kucheza tena, yaingie kupitia wazaliwa wa kwanza tena. Yatakuja kushambulia Israeli, lakini yatapitia kwa wazaliwa wa kwanza. Ndipo Mungu akamwambia Musa, wazaliwa wa kwanza wote wa binadamu na wa wanyama ni wa kwanza. Na ikiwa ni wa mnyama aliye safi, ilikuwa anapelekwa kama sadaka. Lakini kama ni mnyama asiye safi, kasome Torati inasema anavunjwa shingo afe. Maana kuna saa hata hao pepo wanaweza wakaingia kwa huyo punda wakaanza kusumbua. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu leo kuna uharibifu mkubwa katika miili, kwa sababu shetani anapenda miili iliyoharibika. Ndipo anapopenda kukaa hapo. Lakini habari njema ni hii, wote waliompokea Kristo wanaumbwa upya. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu, hiki kitabu hamna, kwa hiyo mimi nitakutajia tu, utakitafuta kile cha Kiswahili. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kuna vitu nataka uvipate hapa kwa haraka haraka ili tuweze kuokoa muda wetu. Sikiliza sasa. Narudi hapa sasa. Unapoona matukio makubwa yanatokea duniani, ni Mungu anashambulia miungu au ulinzi wa Mungu umetolewa, kwa hiyo shetani anaonyesha tabia yake. Hapo tumeshaelewana sasa. Ninasoma. Manabii wa uongo hii mnaifahamu sana. Hata sasa hivi amejitokeza bwana mmoja kule Kenya, anaitwa Yesu wa wapi huyu Yesu jamani? Wa? Unataka kusulubishwa huyu jamaa huyu. Yesu wa Tongaren. Amejitokeza hapo Kenya na ana wafuasi wake wa kutosha kabisa. Lakini jana kwenye taarifa ya habari nilikuwa nasikiliza, ameripoti polisi. Yesu anaripoti wapi? Polisi. Ana Arabi. Haya, kuna tatizo gani Yesu? Anasema kuna watu wamepanga kunisulubisha wakati wa Pasaka. Yaani kuna ndume zimesema, wewe umejiita Yesu, tunasubiria Pasaka, tutakusulubisha. Ikabidi aripoti polisi. Sasa kinachonishangaza, ana wafuasi wengi tu wa kutosha. Na kwa vile platform hii ni kubwa, siongei na nyie tu, naongea na watu ambao wananitazama kwenye mitandao huko kote. Usidanganywe na mtu kwamba tu anatumia Biblia. Anaweza akatumia Biblia lakini akawa nabii wa uongo. Anaweza akatenda miujiza mikubwa na ya ajabu lakini nabii wa nini? Wa uongo.
Na ndugu zangu nyie ambao nilishawaonya mbele nikawaambia hivi, chunga sana mtu ambaye anakuwekea nini? Mikono. Kwa sababu kuwekea mikono maana yake ni kuhamisha roho. Sasa anahamisha, anakuhamishia nini? Nikawaambia hivi, chunga sana hizi objects, vitu msividharau. Kitu kinachotoka kwa mtu wakati mwingine pia kina roho. Unasema sikuelewi. Na mimi nakwambia kamuulize Elisha. Kilichogawanya mto wakati anachana na Elia ilikuwa ni joho. Nenda kamuulize yule mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu kwa muda wa miaka mingapi? Aligusa nini? Pindo la vazi. Nenda kaisome Biblia yako vizuri, anasema kivuli cha Petro kilipopita juu ya watu, pepo akafanya nini? Unasema sasa mchungaji unaelekea wapi hapa? Naelekea hivi, hata vitu ambavyo unapewa, najua kuna vitambaa, kuna mafuta, kuna nini, hujui roho iliyobeba. Chunga sana manabii wa uongo. Nami nanukuu kitabu kinaitwa Selected Messages Book 2 ukurasa wa 49. Hiki ni kitabu kimeandikwa mwaka 1894. Naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu tutaweka vizuri. Lengo langu ni kwamba kama kuna msamiati ambao sitauweka sawa kwa Kiswahili, unaruhusiwa kuniambia mchungaji, hapo tafsiri yake ni hii. Sikiliza maneno haya. We shall encounter false claims. False prophets will arise. There will be false dreams and false visions. But preach the word. Be not be drawn away from the voice of God in his word. Tutaona madai ya uongo. Manabii wa uongo wataibuka. Kutakuwa na ndoto za uongo na maono ya uongo. Simama, hubiri neno, usivutwe nje ya neno. Mnaonifuata kwenye Instagram, nimeposti juzi video ya mchungaji akiwa mimbarani. Amevaa zile kola za wachungaji wanazovaaga, tunazihitaje zile? Wanavaa sana Lutheran, wanavaa pia Roman Catholic, nadhani pia na Anglican. Kuna kola ndefu. Katika ile kola aliyovaa chini kuna alama ya upinde wa mvua. Mnaelewa alama ya upinde wa mvua inatumiwa na kina nani? Mashoga. Na nilivyoweka pale nikaposti kitu pale. Nilipoposti hapo nikaweka maneno walivyokataa kuwa na Mungu. Kwa sababu ile mchungaji alichokuwa anakisema hata mimi naogopa ukisema mimbarani. Lakini nitakiongea kwa mafumbo. Anasema Mungu ni mweupe, Mungu ni mweusi, Mungu ni Mwafrika, Mungu ni mtu wa Ulaya, Mungu ni hiyo tabia yao. Si mmeelewa? Ha? Hapo yuko mimbarani anahubiri kabisa. Sasa kuna bwana mmoja amecomment kwenye page yangu. Akacomment kwa Kiingereza akipinga hivyo vitendo. Mmenielewa hivyo vitendo namaanisha nini? Baadaye nikashangaa kwenye ile post niliyopost Instagram, wananiambia comment ya huyu mtu imezuiliwa maana anaelezea vitu vya kichochezi. Ikabidi niingie niangalie ni comment ya nini, kumbe anasema piga vita. Sasa huyo ni mhubiri yuko mimbarani. Mmeshuhudia hivi karibuni mjadala unaendelea, baadhi ya watu wakasema sio kanisa Anglikana lote duniani, ni sawa, lakini Uingereza viongozi wa kanisa la Anglikana wamekaa wakasema ile sala ya Bwana tuanze kuibadilisha. Na wanasemaje? Inasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo wanasema hapana, tutafute neno zuri neutral. Labda tuseme mzazi wetu uliye mbinguni. Na wanachodai ni nini? Nasema unaposema Baba yetu uliye mbinguni umemfanya Mungu kuwa mwanamume. Kwa hiyo wanawake Mungu sio wa kwao. Na sisi tunawauliza hawa mama, ina maana kwamba baba waliowazaa sio baba zao? Hata hivyo sina maana kwamba Mungu ana jinsia ya kiume, usije ukanukuu vibaya. Biblia imesema Mungu ni roho. Tuko sawa sawa? Roho haina jinsia. Si unajua hilo?
Lakini Mungu kuitwa baba haina maana kwamba sisi tumesema kwa hiyo Mungu ni wa kiume. Hatuna maana hiyo. Mungu kuitwa baba maana yake ni provider. Ndiye ambaye ametuleta sisi duniani. Haleluya. Ndiye anayetufanya sisi tuishi. Kwa hiyo kutoa neno baba unahitaji kutuambia tuna provider mwingine. Atabaki kuwa baba yetu aliye mbinguni. Wanaanza kubadilisha mpaka na maandishi ya Biblia. Ndugu zangu, kama hutakula neno la Mungu, huko tunakoenda ni kubaya. Na kuwa makini na mtu ambaye anakuambia tu nimeonyeshwa, nimeonyeshwa. Simama katika neno. Haleluya. Sikiliza haya tena. Selected Messages ukurasa kitabu cha pili ukurasa 72, anasema nalionyeshwa watu wengi wanaodai ya kwamba wamefundishwa na Mungu watajaribu kuwaongoza wengine. Watawaongoza katika mawazo yaliyopotoka. Mchanganyo utatokea ambao ndio matokeo yake. Kila mmoja na amtafute Mungu kibinafsi na kuelewa mapenzi yake. Naomba hii sentensi niisome kwa mkoloni maana ina kauzito kake. Anasema, let everyone seek God most earnestly for himself that he may individually understand his will. Anasema hivi, muda utakuja na hiyo siku ikitokea utakumbuka haya maneno haya. Anasema utajikuta umesimama juu ya dunia nchi kavu namna hii, lakini ndani ya sekunde moja utajikuta pale ambapo ulikuwa umesimama pako chini ya miguu yako. Yaani ni hivi. Ina maana juu chini na chini juu, ndani ya muda mfupi. Ndio sababu ile tetemeko ambayo tumeliona juu sekunde 45 tu. Anasema hivi, earthquakes will take place when least expected. Matetemeko yatatokea ambayo hayakutarajiwa. Sikiliza hii. Una habari kwamba kuna nguvu za giza ambazo zinahusika kwa ajili ya kuchafua mazingira kabisa. Binadamu anapewa akili ya kuzalisha vitu ambavyo hivyo vitu vinaleta madhara kwetu. Mimi nimejiuliza swali, na wewe jiulize kama mimi. Hamjawahi kusikia wakisema kwamba chupa za maji zisiachwe kwenye magari kwa sababu zikipata joto zinazalisha kemikali ambazo zinaleta kansa? Naongea na watu wana binadamu. Bibi zetu huko nyuma walikuwa wanatumia hizi chupa za maji, walikuwa wanatumia vibuyu, walikuwa hawapikii sufuria. Sasa kuna kitu hiki nawe kikuhamisha usingizini kidogo. Kama ile chupa ya maji inaleta sumu ikipata joto, habari gani juu ya matenki ambayo tunahifadhia maji tena yenye rangi nyeusi, ambayo matenki hayo yote tumeyaweka nje ya nyumba? Tunaanza kuelewana sasa, eh? Jiulize tu habari gani juu ya hiyo. Takwimu ambayo imenitisha nyingine, madaktari walioko hapa wanaielewa hii. Dawa zilizoandikwa na madaktari. Nenda kai Google hii takwimu, iko wazi kabisa. Dawa zilizoandikwa na madaktari, yani daktari amekuandikia dawa, zimeua watu kuliko magonjwa yenyewe. Yaani tulifikiri magonjwa ndio yangeua sana. Kwa lugha rahisi, waliotumia dawa za malaria wamekufa zaidi kuliko waliouawa na malaria. Nataka niifupishe tuingie kwenye maombi. Anasema hivi, ukurasa ule wa Selected Messages book 2 ukurasa wa 52, anasema shetani anafanya kazi kwenye hali ya hewa, anachafua hali ya hewa. Anasema na tuko hapa tumtegemee Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Yaani kwa lugha nyingine, hatuwezi kutegemea kitu kingine. Na tuwe katika mkao Wa kumtegemea Mungu. And being in the position that we are, we need to be wide awake, whole devoted, whole converted, whole consecrated to God. Anasema tuwe katika mkao ambao tumeamka usingizini, tumejitoa kamilifu na tuliobadilishwa kwa kweli. Hapo ndipo usalama wetu ulipo. Hata hayo mazingira yaliyochafuliwa, Mungu atakusaidia kuyasafisha. Mwisho kabisa anachosema Ellen White ambacho kinatokea duniani, anasema njaa zitaongezeka na magonjwa ya kutisha. Tumetoka kwenye corona hivi karibuni. Si mnajua kuna magonjwa mengine tena yamekuja, eh? Na bado yatakuja na mengine na mengine. Lakini mwisho anasema usalama wetu ni kutegemea nguvu za Mungu peke yake. Swala la maadili amelielezea, sitalisoma kwa sasa hivi. Ameelezea kwa kila namna huku maadili yameharibika kweli kweli. Mimi binafsi nampongeza sana Rais William Ruto, wale ambao wameangalia video yake hivi karibuni. Mliona ile video eh? Amesimama kwa ujasiri kabisa. Akasema mimi ni Mkristo, ninasimamia Biblia, sitaruhusu ndoa za jinsia moja. Ni riski kusimama vile. Kwa mkiona viongozi ambao wanathubutu kusema hadharani, waombeeni sana. Haleluya. Si mnamfahamu Mzee Kaguta Museveni naye ametoa kwake? Na mnamuelewa mzee anavyoongea. Anasema wageni wanaokuja Uganda waamue kukaa na sisi na kufuata mila za kwetu. Kama hawataki wafanye nini? Waondoke. Anasema wasiingilie mambo ya ndani. Alafu kingine nilichopenda sana, anasema kama ni misaada yao wafanye nini? Wachukue. Hata hivyo inatuletea matatizo. Yule mzee. Sawa, najua watapambana, watakapopambana hao viongozi wa kisiasa na serikali watafanya watakavyofanya. Na mimi pia natoa wito kwa viongozi wote ambao wanasikia lugha ya Kiswahili, Mungu amekupa nafasi ya kusimama popote pale, iwe katika position yoyote, iwe ni waziri, iwe ni mbunge, iwe ni nani, Mungu amekupa hiyo nafasi. Simameni na kusimama upande wa Mungu peke yake. Taifa, tuombee watoto wetu, tuombee watu wazima. Vitendo hivi vinavyoendelea, majanga yataendelea kuwa makubwa zaidi. Nilishangaa katika Uislamu, mojawapo ya hadithi za Mtume, mojawapo inasema hivi: watu wanapofanya matendo ya ushoga wanasema mbingu zinatetemeka. Maeneo ambayo nimeacha kuyasoma hapa kwenye hii kitabu yanaeleza hivi. Ellen White anasema kwa matendo haya machafu Mungu ataachilia nguvu za asili. Anasema hivyo bahari zitachemka na zitatoka katika mipaka yake, maji yatahama kutoka katika maeneo yaliyoamriwa na kuja kwa binadamu. Yeye anasema tutayaita mafuriko. Tumeyaona, hatujayaona? Mmeona misingi ya dunia, hiki ambacho kimetokea Uturuki amekitaja yeye earth crust. Anasema nayo tumeona imetokea wazi wazi. Njaa. Huko tunakoenda tutaona matukio ambayo hatukutarajia kuyaona, ila siri ni moja tu, wote mlioko hapa, kaa miguuni pa Yesu, kemea uovu, usijiunge nao, ila tusipitilize. Mzee Museveni alichokifanya juzi ambacho nimekipenda, alisema wanaofanya matendo ya ushoga mara ya kwanza ilikuwa wauawe. Si mnajua hilo eh? Adhabu ikapunguzwa ikawa ni kifungo nadhani cha maisha kama sijakosea. Akirudia ndio kifungo cha maisha. Ile ya kuwaua mimi siungi mkono kwa sababu zifuatazo. Ile ni dhambi sawa na dhambi nyingine, tunataka waokolewe. Katika kuhubiri kwangu hivi mitandaoni, mtu mmoja ambaye ushuhuda wake ulinigusa ni kijana, mpaka aliniuliza swali akaniambia, mchungaji, mimi nimepewa ukimbizi kwa sababu ni ya ushoga. Yuko nje ya nchi, akapewa ukimbizi. Anasema nimekusikiliza muda mrefu, nimeamua sasa kuacha. Je, niwarudishie kitambulisho ili pale kwenye orientation wasiandike gay? Usiniulize nimemjibuje. Ila nilifurahi kwamba mtoto wa Mungu amerudi kwa Bwana. Naomba tusimame.